Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza mbele ya Jaji Lilian Itemba imetoa uamuzi mdogo kwenye shauri dogo la jinai namba 28 la mwaka 2023 lililokuwa linamhusu James Sije dhidi ya IGP na wenzake. Akitoa uamuzi huo mbele ya mahakama, Jaji Lilian amesema mahakama imeridhia mara baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili na kujiridhisha kuwa James Sije hakukamatwa na polisi, hivyo polisi hawawajibiki kwa kosa lolote kutokana na kukamatwa kwake au kupotea kwake. Hata hivyo, wakili wa mleta maombi Peter Madeleka amesema hawakubaliani na uamuzi uliotolewa na watakata rufaa haraka, na kuongeza kwa kusema kuwa awali Septemba 25, 2023 mleta maombi alimkataa jaji kwa madai ya kuwa ameonyesha upendeleo katika shauri hilo, lakini Jaji Itemba aliendelea kusikiliza shauri hilo bila kutoa sababu yeyote mpaka wakati wa hukumu hiyo. Huyu hapa wakili Peter Madeleka mara baada ya uamuzi huo kutolewa na mahakama.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Mwanza mbele ya Mheshimiwa Jaji Lilian Itemba imetoa uamuzi mdogo kwenye shauri dogo la jinai namba 28 la mwaka 2023 lililokuwa linamuhusu James William Sije na Inspekta Jenerali wa Polisi na wenzake sita. Shauri hilo lilikuwa linahusu ukamatwaji wa James William Sije ambao haukuzingatia sheria, kwa maana ya kwamba hakufikishwa katika vyombo vya utoaji haki kwa muda unaotakiwa kwa mujibu wa sheria. Sasa katika uamuzi wake Mahakama Kuu leo imesema kwamba imeridhika baada ya kusikiliza hoja zote za pande zote mbili kwamba James William Sije hakukamatwa na polisi, na kwa maana hiyo polisi hawawajibiki kwa lolote kutokana na kukamatwa kwake au kupotea kwake. Inawezekana amekamatwa na watu wengine ambao sio polisi ambao wameletwa hapa kama wajibu maombi. Sasa huo uamuzi sisi unatushangaza sana kwa sababu na mambo kadhaa ambayo yanapaswa kukatiwa rufaa ili yaweze kwenda kurekebishwa na Mahakama ya Rufaa ya Tanzania, kwa sababu Mahakama Kuu ya Tanzania ni mahakama ya kumbukumbu, kwa maana ya mahakama ya rekodi. Sasa ukiacha ukabaki hivi, utatoa mwanya kwa jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola kuwa wanakamata watu kienyeji na kuwapoteza. Awali tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2023, mleta maombi James William Sije alimkataa jaji kutokana na sababu zilizokuwa zimeshatajwa awali kwamba alishaonyesha upendeleo na kutokuwa huru kwenye kutoa maamuzi yake. Lakini badala ya jaji atoe sababu za kuendelea ama kutokuendelea na shauri hilo, yeye aliendelea kusikiliza kesi siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Na sababu za kuendelea kusikiliza kesi kaja kuzitoa leo wakati wa hukumu. Kwa hiyo jambo hilo linazusha giza kubwa sana ambalo linafanya haki ishindwe kuonekana ikitendeka, kwa sababu sifa ya haki ni kuonekana ikitendeka. Kwa hiyo hata kama sababu alizozitoa leo zinaweza kuwa zina msingi kwa namna yote ile, zilipaswa kutolewa siku ile ile alipokataliwa na sio leo. Hilo ni la kwanza. Lakini maamuzi ya jaji yamekwenda kujiegamiza kwenye viambatanisho vya viapo kinzani vya upande wa wajibu maombi. Na kwa mujibu wa sheria, kiambatanisho sio kiapo kinzani. Mahakama inapaswa kuzingatia yale yaliyoelezwa kwenye kiapo na yale yaliyoelezwa kwenye viapo kinzani. Lakini la kushangaza kabisa, kiambatanisho ambacho mahakama ndio imekitumia kuweza kutoa maamuzi yake haya kwamba polisi hawajamkamata James William Sije, kiapo cha RCO wa Mwanza, mkuu wa upelelezi wa mkoa wa Mwanza. Tulitoa hoja mahakamani kwamba kama mahakama itaamua kuzingatia kiapo cha RCO wa Mwanza, basi James William Sije kama mleta maombi anapaswa na yeye kupewa nafasi ya kukijibu hicho kiapo. Lakini kimeletwa kiapo kama kiambatanisho ambacho sio kiapo kinzani, kwamba RCO anasema William Sije Lubunda ambaye ni baba mzazi wa James William Sije alisema hakuwepo kwenye eneo la tukio siku ambapo James William Sije alikuwa anakamatwa. Kwa hiyo kufanya madai yake ambayo yako leo mahakamani kuwa ni ya uongo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile itakayoweza kuelezwa, hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza kayaheshimu haya maamuzi ambayo yametolewa kutokana na namna shauri lilivyoendeshwa. Na kwa kupitia mleta maombi James William Sije, napenda kutoa taarifa kwa umma kwamba maamuzi haya tutayakatia rufaa haraka sana iwezekanavyo, ili tuende tukapate tafsiri sahihi ya kile ambacho kilituleta mahakamani kutoka Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Ametueleza kwamba kumbukumbu hazionyeshi kwamba mleta maombi alileta hayo maombi yake ya kumkataa jaji kwa njia sahihi.
Sisi tulizungumza wazi mahakamani, lakini jaji hakuandika hayo maombi kama anasema leo kwamba hakuyaona kwenye kumbukumbu. Tuliandika wazi, na ndio maana nimekuwa nikisisitiza mara kadhaa kwamba kesi zote za jinai kwa mujibu wa kifungu cha 186 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai zinapaswa kusikilizwa kwenye mahakama ya wazi, ili yote ambayo yanafanyika mahakamani yabaki kwenye kumbukumbu za watu, lakini pia yabaki kwenye kumbukumbu za mahakama. Sasa kumekuwa na tabia, licha ya kwamba tunajenga majengo mazuri sana ya mahakama ambayo yana mahakama za wazi, lakini majaji na mahakimu hawataki kutumia hizo facility za mahakama za wazi kwenda kusikiliza kesi za jinai huko, na badala yake wanasikilizia chemba, na mambo kama haya ndio yanakuja kutokea. Tunaongea mahakamani, jaji haandiki, na sijui ni kwa maslahi ya nani. Kwa hiyo amesema kwamba ombi la yeye kukataliwa alikuja kulisikia kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 9 wakati kesi ilipokuja kuanza kusikilizwa tena, wakati wakili wa mleta maombi alipokuwa akifanya majumuisho ya mwisho ya hoja zake. Lakini tarehe 25 hakukuwa na ombi lolote lililomtaka yeye ajitoe, ndio sababu alizozitoa leo. Mahakama ya Rufani imeshaweka msimamo wa kisheria kwamba ili mahakama kuu iridhike kwamba mtuhumiwa, yani mleta maombi alikamatwa na polisi, ni lazima kwanza awataje hao polisi waliomkamata, lakini pia mleta maombi aonyeshe jitihada alizozifanya katika kujinusuru kutoka mikononi mwa hao waliomkamata, lakini pia kwa kuna uthibitisho wa gari lililotumika kufanya huo ukamataji wake, vitu ambavyo tulivifanya mahakamani tumeviweka na viko kwenye rekodi, labda kama hakuvirekodi, lakini vipo. Sasa kwenye maamuzi yake leo hajazungumzia kabisa kwa nini hakuzingatia sababu za kisheria tulizozileta kuamini kwamba mleta maombi alikamatwa na polisi. Yeye ameenda kuegamia kwenye kiapo cha RCO wa mkoa wa Mwanza ambacho kimeletwa kwenye kiapo kinzani cha wajibu maombi kama kiambatanisho. Na kwa mujibu wa sheria, kiapo huwa kinapingwa kwa kiapo kinzani, kiapo huwa hakipingwi kwa kiambatanisho. Kiambatanisho sio kiapo. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba uamuzi kama huu tukiwacha bila kuukatia rufaa utasababisha madhara makubwa sana kwa jamii, kwa sababu wote ni mashahidi kwamba kwa nyakati tofauti watu wamekuwa wakiripotiwa kupotea, kukamatwa na polisi bila kuzingatia sheria, lakini tukija mahakamani mambo ndio kama haya. Kwa hiyo tunataka twende mahakama ya rufaa iweke msimamo sahihi kwamba James William Sije kwa mujibu wa vigezo ambavyo tayari vipo kisheria alikamatwa na polisi na yuko mikononi mwa polisi kinyume cha sheria mpaka tunavyozungumza.